Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, na huu ni mwaka wako wa kung'ara na kuwa nyota duniani. Sasa leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba ili utabiri maisha yako yajayo mwenyewe kabisa, zingatia haya mambo matano kwa jina la Yesu Kristo. Ili uwe mtabiri wa maisha yako hapa duniani, zingatia haya mambo matano. Mimi nakupa uhakika, unapozingatia haya mambo matano, kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako hadi mwenyewe utashangaa. Ni kwa nini nasema hivyo? Kusoma kitabu cha Yeremia 1:5 anakwambia kabla ya kuzaliwa Mungu alikujua, kabla ya kuumbwa Mungu alikutakasa, akakufanya nabii wa kimataifa. Akakufanya nabii wa kimataifa. Sasa watu wengi hatujui kwamba Mungu ametuumba kuwa manabii wa mataifa. Ndio maana tunamruhusu shetani azidi kutesa maisha yetu. Lakini mimi leo natamka juu yako kwamba Mungu amekuumba kuwa nabii. Unaweza kufanya chochote, kutamka chochote, kunena chochote na kikawa. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Mithali sura ya 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Sasa unachotakiwa ni kujua Mungu alishakubariki na Mungu amesha kutendea mambo makubwa. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba unahitaji kuanza kutembea na uhakika na kufanya mambo makubwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Amos 3:7 anakuambia hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Sasa lazima ujue Mungu anakufunulia, ila wewe yawezekana hujajua. Kuna mambo mengi unayaota ndotoni, kuna mambo mengi unasikia sauti, kuna mambo mengi unakuwa na hekima ya ndani, kuna mambo mengi unakuwa unahitaji kuyafanya, lakini baadaye unajikuta kuna kitu kinakupumbaza. Lazima tujue sauti ya Mungu ni nyembamba, ni laini, ni nyororo, ipo chini sana, lakini sauti ya giza ina sauti. Ndio maana linapokuja wazo zuri, baadaye linafunikwa na wazo baya na unajikuta umeshaharibu. Lakini leo nanena juu yako, hakuna tena sauti ya shetani kuwa na sauti dhidi ya sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa nataka leo anza kutabiri juu ya maisha yako, anza kufanya haya juu ya maisha yako, na kupa uhakika mambo yako yataanza kufanikiwa. Ishara hizi zingatie. Kwanza, zingatia ndoto zako zinasemaje. Ukianza kujua ndoto zako zinasemaje, maono yako yanasemaje, jua moja kwa moja Mungu anaongea kupitia ndoto na maono. Ndio maana ukisoma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia hakika Mungu ananena na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa watu hawajali katika ndoto na maono. Lakini ukisoma Hesabu 12:6 anakuambia je, akiwa nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na kujifunua kupitia maneno, maono. Lakini kitu cha pili ni maneno ya kinywa chako. Ndugu, ili ubadilishe maisha yako, anza kubadili maneno ya kinywa chako. Kumbuka, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kubadili maisha yako na kufuta kila kitu kibaya. Lakini usipokuwa vizuri, ina maana kinaweza kulaani. Ndio maana ukisoma Yakobo anakwambia ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ndo kinaweza kuumiza na kutesa watu wengi, kwa sababu ndani ya ulimi inaweza iwepo laana au inaweza iwepo baraka. Sasa zingatia maneno yako kuwa ya baraka. Soma kitabu cha Mithali 18:20-21 na Mathayo 18:18, utagundua kinywa chako kilivyo na uwezo wa kubadili maisha yako. Lakini kitu cha tatu, jiulize unaweza nini? Mapenzi ya Mungu kwako ni yapi? Kumbuka hapa duniani hakuna mtu yeyote alikuja kula na kuondoka na kufa. Hapana, una kitu cha kufanya. Anza kutafakari, je, wewe unaweza kufanya nini ambacho kinampendeza Mungu? Kumbuka, maono ya kimungu lazima yampendeze Mungu. Maono ya kimungu lazima yatimize mapenzi ya Mungu. Maono ya kimungu lazima yawe ni lengo la kujenga, sio kubomoa. Sasa leo natamka juu yako, mapenzi ya Mungu yaanze kupiga kelele ndani yako na mambo mazuri yaanze Kuandama Christ. Lakini kitu cha nne ni unajiona wapi kuanzia leo. Ukianza kuona picha kubwa kwenye maisha yako, maisha yako yanaanza kupiga hatua. Lakini ukianza kujiona mtu mdogo, maisha yako yanaanza kushuka thamani. Unaona nini mbele yako? Kumbuka Amos anaulizwa, kumbuka Jeremiah anaulizwa, unaona nini? Wewe leo nataka nikuulize, unajiona wapi na unaona nini? Kile unachokiona ndo kitakachotokea kwenye maisha yako. Ukijiona mtumishi mkubwa, utakuja kuwa mtumishi mkubwa namba moja duniani. Ukijiona mfanyabiashara mkubwa, bilionea, utakuwa. Ukianza kujiona mtumishi mkubwa, ukianza kujiona mwanasiasa mkubwa, ukianza kujiona mwimbaji mkubwa, utakuwa mwimba gospel namba moja duniani, au utakuwa mwanasiasa namba moja na unaweza kuchukua kiti cha urais au cha rais wa kimataifa. Nataka nikwambie rafiki yangu, acha kujiona mnyonge, acha kujiona dhaifu, acha kujiona usiyefaa. Kumbuka Mungu alipokuumba, alikuumba kwa sura na mfano wake. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Sasa kama una sura halisi ya Mungu, unataka kuniambia nini? Wewe ni mtu mkuu, wewe ni nyota, wewe ni bilionea, wewe ni mwanasiasa mkubwa, wewe ni mtumishi mkubwa. Acha kusikiliza maneno ya watu, acha kuangalia hali yako, acha kuangalia uliposomea, acha kuangalia maneno waliowahi kukutabilia. Wewe anza kujitabilia mema. Sema nitakuwa nyota, nitafanikiwa kila mahali, nitakuwa mwanasiasa mkubwa, nitakuwa bilionea na nitakuwa mtumishi mkubwa. Kile unachokiona na unachokitamka ndio kinaanza kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, anza kumjua Yesu Kristo kuliko kitu chochote hapa duniani. Anza kumpenda Yesu na kujimimina kwake. Hebu angalia Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanavua samaki usiku kucha, hawaelewi chochote, hawavuni chochote, maisha yamewapiga. Lakini Yesu alipotokea akawaambia, shusha nyavu zenu kilindini. Na kupa uhakika walizidiwa na samaki hadi wakaomba majirani kuwasaidia. Na wewe leo unapomweka Bwana wangu Yesu Kristo, Bwana wako Yesu Kristo kwenye maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na usiteteleke na ufate kanuni yake, mimi nakupa uhakika kuna hali isiyo ya kawaida itaanza kutokea. Ni kweli umejiona mnyonge kwa muda mrefu, ni kweli umejiona hufai kwa muda mrefu, ni kweli umekata tamaa kwa muda mrefu. Dakika hii natamka ndani yako Yesu Kristo ajenge msingi ndani yako, na kupa uhakika ndani ya kipindi kifupi utaanza kuona mambo yakibadilika. Lakini mwisho kabisa utaanza kumuona akifanya jambo kwenye maisha, utaanza kuona matokeo makubwa. Sasa leo anza kuamini kwamba maisha yako si ya kawaida. Anza kuamini kwamba umezaliwa kung'ara hapa duniani. Anza kuamini kwamba wewe si mtu umekuja kuteseka duniani. Natamka juu yako kuanzia dakika hii kuna mipango ya kimungu inaanza kutimia, na mambo ya giza yanayokufanya uwe mtu wa kawaida yameshaondoka dakika hii katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kuwa nyota hapa duniani kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.